Assalamu alaikum. Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi cha Ripoti Horizon. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Suala la kudanganya ni jambo ambalo linakemewa na linapingwa vikali katika dini zote duniani. Lakini je, umewahi kujiuliza swali kwa nini habari na kudanganya linalinganishwa? Habari ghushi ni nini? Chimbuko lake limetoka wapi humu nchini? Na kwa nini wanahabari wanahusishwa na kusambaza habari ghushi katika kila upeo wa humu nchini? Ungana nami katika makala haya ambayo yataangazia swala la habari ghushi humu nchini. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Maovu yote duniani yamefungwa katika chumba na ufungo wake ni kudanganya. Uongo unaweza sambaa nusu ya dunia wakati ukweli bado unavaa viatu. Dini zote zimekuwa mstari wa mbele katika kukataza, kusema na hata kusambaza uongo.
Allah warns us about believing that which we hear or see without authenticating it. Isn't that a major disaster today? Nowadays we have videos, we watch them, we can actually see them, and it's a lie. It didn't exist. It didn't even happen. It's perhaps a voiceover, video shop, etc., etc. And we believe it. Subhanallah. Be very, very careful. Even what you see in mainstream news channels can actually be fabricated. And it can actually be wrong news. It can be something wrong. I recall watching news on a channel that people would never think would peddle lies. And they had footage of some story that was a long time back, and they sold it as though it was a current affair. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us and protect us.
Hii inaashiria karne ya sasa ya 21, wakati ambapo mitandao ya kijamii ndiyo chombo cha kusambaza maneno ya uongo kwa sekunde moja na kufikia watu wote duniani. Kabla ya kuliangazia swali hili nyeti, nimepata nafasi ya kukaa chini na baadhi ya wanahabari wakongwe na walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na habari ni nini.
From a journalistic point of view, it is so difficult to define what news is, but we just define news based on its characteristics, like the timeliness, the accuracy, proximity, and that not. Therefore, news is basically information to enlighten the public on what is happening around you, if it is timely.
Taarifa na habari za uongo zimeweza kuonekana pakubwa katika kampeni ya uchaguzi wa Marekani.
I think the idea that fake news on Facebook, of which it's a very small amount of the content, influenced the election in any way, I think is a pretty crazy idea.
Mitandao ya kijamii kama vile Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat na hata WhatsApp imeweza kubadilisha mawasiliano ya wananchi na jinsi ya kupata taarifa za habari kupitia vyombo hivyo. Mitandao hayo yameweza kutoa nafasi kwa wananchi kupata taarifa za habari kwa njia ya urahisi na pia kurahisisha mawasiliano. Shilingi ina upande mbili tofauti. Tukigeuza upande wa pili wa mitandao ya kijamii, imeweza kuleta athari kwa jamii ikiwemo kusambazwa kwa taarifa ambazo ni za uongo. Kulingana na ripoti iliyotolewa na kampuni ya utafiti ya Portland and Geopoll, imeonyesha kuwa mwaka jana Wakenya milioni 5.3 wamejiunga na mtandao wa Facebook ikilinganishwa na ya mwaka 2016 ya milioni 4.3. Ili kufahamu zaidi ni nini habari za uongo almaarufu fake news, huyu hapa naibu mkurugenzi mkuu wa Baraza Kuu la Wanahabari nchini MCK Victor Bwire akitufafanulia zaidi kuhusiana na habari ghushi. Habari ghushi ni nini?
Habari za uongo mimi nitasema ni taarifa ambazo hupotosha, hubomoa badala ya kujenga. Taarifa ambazo huwa lengo lake, na wale ambao wanaandika zile ama wanachapisha zile habari za uongo, baadhi yao hujua ni za uongo. Kwa hivyo wanakuwa na kusudi ama lengo fulani. Kwa hivyo inapofikia kwamba habari hizo ama taarifa hizo zimefikia msomaji, basi wanakuwa wametekeleza lengo lao.
Habari ghushi nitasema ni taarifa ambazo zina urongo kwa kiasi fulani au zote kabisa.
Manake unakuta ni uvumi ambao unaanzishwa na watu kwa manufaa yao wenyewe, labda kumharibia mtu na kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku zinapofikia katika meza ya habari, katika vyombo vya habari, inakuwa ni taarifa gushi ambazo haziwezi kuthibitishwa vyema zaidi, ama unakuta hakuna ithibati yoyote kuhusiana na taarifa hizo.
Habari ghushi ama habari za bandia, wengine huziita hivyo kwa kimombo fake news, ni habari ambazo si za kweli kwanza, bila ya kupamba pamba kusema kwamba sijui ni habari zinaweza kuamini, ni habari ambazo si za kweli, ni habari ambazo si za kuaminika, naona ni habari za kuzua uzushi.
Sisi pale kama baraza katika regulation tunaangalia kwenye habari gushi kama ile si habari tena, ile ni uvumi, ile ni lies, propaganda ambayo ni information ambayo imetengenezwa na watu haswa ambao wanataka kulaghai watu. Wengine wengi wa watu huwa wanatengeneza ile habari na nia na madhumuni ya kutengeneza pesa, especially kutoka online.
If you want to define fake news, then to me, my personal definition would be it is not news. It is an information deliberately created to misinform the public.
Baadhi ya masuala yaliyosababisha chimbuko la kuzaliwa kwa habari za urongo humu nchini na mataifa ya kigeni ni siasa.
Kiini cha habari ghushi haswa inatokana na nini humu nchini?
Wanahabari zaweza kuwa zatoka kwa umma ama zatoka kwa yeyote tu katika jamii. Lakini tukija kwa swala la habari za uongo, manake habari, mwanahabari wacha niseme kwamba pia sisi wanahabari tunacheza sehemu kubwa katika kueneza habari za uongo. Wacha nitumie mfano hai tu. Majuzi tumeona shirika moja la kuchapisha gazeti likichapisha taarifa inayonuia kusema kwamba jamaa fulani amefariki, na kumbe ilikuwa uongo. Sasa tunajiuliza tatizo lilikuwa wapi? Nani alizembea? Hivi kwamba hata kumpigia huyo bwana simu, kumpigia jamaa zake simu ilikuwa vigumu kujua kweli kabla hatujachapisha hii taarifa kwamba mtu fulani amefariki. Ni muhimu tuthibitishe, lakini baada ya kupokea tu kuchapisha. Na hiyo pia si hiyo peke yake, unapata hata baadhi ya wanahabari siku hizi mitandao ina umaarufu sana katika kueneza habari. Unaweza ukapata mwanahabari ana wafuasi wengi katika mtandao hata kuliko shirika analofanyia kazi. Kwa hivyo akiandika pale taarifa fulani ama habari fulani, wale wafuasi wake wanaamini. Na ni jukumu la huyo mwanahabari hivi kwamba kabla hajachapisha, kabla hajaposti chochote, aweze kuhakikisha kwamba amethibitisha, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Lakini wacha niseme kwamba muda haupo tena wa kukosea, kutangaza, kutoa habari za uongo, alafu kuanza kusema samahani, samahani, naomba radhi. Ndio, sikatai, hakuna mkamilifu. Kuna uwezekano baadhi ya mambo tukaomba samahani, tukasema kunradhi. Lakini kwa habari za uongo, kwangu mie nasema kwamba kwa kiwango fulani, wacha nijifume mshale ama nifume tasnia ya wanahabari mshale kwamba hapo tunakosea. Hasa katika enzi hizi za teknolojia, kuna baadhi ya wanahabari ambao ni goigoi, ambao ni wazembe. Siogopi kusema hilo, manake kama kweli tutafuta ukweli, lazima tuseme ukweli.
Unajua sekta ya habari haikuanza na mashirika haya ambayo tuko nayo, Nation, K24, sijui nani, yameanza kitambo, yani tangu wakati wa Mtume kulikuwa na watu ambao wanatoa habari hapa wanazipeleka pale pengine. Kama unakumbuka wakati wa vita, kama sikosei ni vita vya Badr, kuna watu walitoka wakenda wakawaambia walikuwa wataka Waislamu walikuwa wameweka mkataba wa kusikizana, wasikizana na Mayahudi, ambapo tutasikizana mkataba huu tuache vita ili kuwe na amani. Sasa wakatoka watu huku wengine wakenda upande wa Waislamu wakawaambia, nyinyi mnasikizana na wale watu, wale watu wamewadanganya. Sasa nyinyi mkiweka silaha chini, wao watakuja kuwavamia nyinyi. Naona. Na sasa Waislamu wakasema, ala, kuna namna hiyo haya. Na wakatoka watu wengine huku ambao ni wanafiki, wakaenda kule wakasema hivyo hivyo kwamba nyinyi sasa mmedanganywa na wale wanataka tu mweke silaha chini mwawavamie. Ushaona? Sasa hawa wakawa wameshika silaha na hawa wameshika silaha, watu wakaanza kupigana upya tena, watu wengi wakauawa. Sasa unakuta zile zilikuwa ni kama fake news tu, ambapo sasa ingekuwa hawa wameambiwa hivyo wakathibitisha kwanza, kapigia mtu mmoja, Bwana, ni kweli nyinyi ati mna njama hii na hii na hii, wangejua pengine wakadifuse ile wakasikizana. So zilianza tangu wakati huo.
Kuna vijana walikuwa wakitafuta kazi wakawa wameonelea ile kama ile industry ambayo wanaweza tengeneza pesa. Sasa wale huwa wanaketi watu, mtu akiwa na nia kwanza kumharibia Bwire jina, lakini la pili ni kutengeneza pesa. Sasa atakwambia habari fulani, mambo pengine 10 things about Victor Bwire, number 7 will shock you. Sasa wewe utaenda kuangalia pale ukifikiria kuna la maana. Kumbe nia yake ni kwamba ukishakuwa online wale wanalipwa ile click baiting, sio? Wanatengeneza pesa yao. So mambo ya mengi ambayo huwa wanasema ni kidogo watachukua mambo mawili matatu juu yako, lakini wachanganye na urongo na uvumi. Na sasa zile si habari za kutegemewa vile sisi tunavyoona katika Media Council.
Swala la habari gushi, mi mara yangu ya kwanza kusikia ilikuwa ni wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007. Wakati huo kulikuwa na taarifa nyingi zinatokea na zinafika kwenye meza ya habari kwa mpigo, zote zinakuja hapo. Kumbe kwenye baadhi ya taarifa hizo kulikuwa na watu ambao walikuwa na nia zao. Wakati huo tulikuwa tuko katika kile kipindi cha kampeni tuelekea uchaguzi wa mwaka 2007. Hapo ndo niliweza kugundua kwamba tuko katika ile era ya taarifa gushi hapa nchini Kenya. Kimataifa zimekuwepo.
The advent of fake news, we've just come to get to know about it in 2017. It's more of a new phenomenon in the globe, and specifically, it is a term that was gotten from what I would call very unprecedented lashing out of the media by the then presidential candidate in the United States of America presidential race, that is the current president, Donald Trump, who was opposed to information that was being churned out by specific media outlets, and hence, the tag fake news. And specifically, it is something as journalists we've grown to see that it is something that is really happening.
Kunawiri kwa habari hizi ghushi kulikuwa gizani mno na kwa uzito, ambapo sasa ni paruanja na kwa urahisi mkubwa kupatikana na kusambazwa kwa kazi kubwa. Wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 humu nchini, habari hizi ziliweza kuchipuka na kutatiza wananchi kila upande.
Ukiangalia swala la habari la uongo halikuanza juzi na jana. Ilianza wakati kitambo, wakati wa Kenyatta, wakati wa pia ugonjwa wa ukimwi ulipoanza. Ilikuwa na habari za uongo kwamba ugonjwa wa ukimwi unaletwa na watoto, unaweza tibiwa na hivi. Na je, uchaguzi wa mwaka 2017 wakati wa kampeni umeweza kufungua milango kwa habari za uongo kuweza kuenea na kujulikana kwamba lipo katika humu nchini? Ama wewe unaje haswa?
Wacha niseme kwamba kunapokuwa na shughuli kubwa kama uchaguzi, sasa yeyote anaweza akaeneza habari za uongo ili kukidhi mahitaji yake. Labda anampigia debe mtu fulani, atasema eneza habari za uongo ili mtu wake apate kura nyingi. Pili, utapata kwamba sasa mbali na uchaguzi, sasa watu wakati huo labda wanafuatilia habari kwa karibu kujua tumefikia wapi uchaguzi nchini Kenya. Sasa wale wengine ambao wana habari ambazo wanataka ziwafikie watu fulani, anajua kesho gazeti itanunuliwa sana, manake labda mahakama ya juu ya upeo kunradhi yamefutilia mbali uchaguzi. Kwa hivyo acha hii habari ya uongo nitafute nafasi katika hilo gazeti, ninunue hiyo nafasi. Ama hata katika hizi blogs unapata sasa atatumia fursa andike pale kichwa fulani ili kuvutia watu, alafu huko chini anaweka habari fulani ya uongo.
Habari ghushi imeishi na sisi, manake mambo kama udaku mtaani na nini na nini, mambo ambayo yamekuwa for almost all our lives, lakini sasa yalianza kupata mwelekeo tofauti sana sana just about during election, wakati wa campaigns za 2017 election. Ukiangalia kama ile research ilifanywa na Geopoll mwezi wa tano last year, ikatoa ripoti yake, ilikuwa kwamba ilikuwa imepeak. Lakini sasa ukisikia kama vile watu wa Cambridge Analytica wanasema kama ni ukweli, wanasema 2013 walikuwa na walitengeneza zile habari, lakini hapa imekuwa ni tatizo kubwa kuanzia 2017 ndio ilianza kuonekana kwa ukubwa, ukawa kuna mambo fulani especially ambayo yanahusika na wanasiasa ama wale walikuwa wamesimama kisiasa, mambo mengi yakianza kuwahusu, ndio watu wakaanza kushangaa hizi habari huwa ni vipi, mbona mtu afanye hivi?
The Kenyan media industry has not been exempted from fake news. And quite clearly, as you've pointed out, during the just concluded electioneering process, of course, we had a very interesting election in the history of this nation, whereby we had to go through two specific elections. And quite obviously, we had instances where and when we had fake news being extended by specific outlets. And I would say the extent at which we experienced this was not quite as much as probably before we got to know about the advent of fake news in itself. And I would point that to the level of alertness in the media industry and that feeling that the public really depended on us to ensure that the entire process was fair, it was reported accurately, it was reported with a lot of independence rather. Yeah, and of course, we had few instances which, of course, must be dealt with as we go forward to learn on how these things are happening.
Kama mwanahabari anaitafuta habari za kuchapisha, mara nyingi anakutana na habari hizi na kujipata katika mtego wa kusambaza uongo bila hata kufanyia uchunguzi, kumakinisha na kujitambua malengo yanayomzonga. Habari hizi zina nguzo zake na hata sheria zake. Kama mwanahabari anapaswa kuwa na ufahamu wa kuweza kutambua habari ghushi.
Ni kujihadhari, ni kutambua kuwa na ile ability ya kama mwanahabari kuweza kujua hii ni fake news na this is real news. Yani zile habari ghushi na zile habari sahihi uzijue, uweze kuidentify. Na utazi-identify vipi? Kuthibitisha. Umepata habari, thibitisha. Kwanza kabisa, mtu fulani amefariki, piga simu kwa watu wake, find out mtu wake ambaye yuko karibu ni nani, au mwenyewe jaribu simu yake tu, piga simu yake. Ukiona simu yake haishikwi, pengine waweza shtuka umeishikwa ile simu yake. Sasa akishika ile simu hata una haja kumuuliza, utamsalimia tu, habari gani bwana, nilikuwa nakupigia simu huko kwa mkuu. Kumbe ulikuwa unataka kujua kama amekufa ama hajakufa. Tayari ushajua. Sasa pia kitu gani kinasababisha hii? Kitu ambacho kinasababisha habari ghushi, utakuta kwanza kabisa ni ile desperation ya wanahabari, ile kiu ya kupata habari. Wewe kwanza kwanza wewe ndio break news, kwanza kwanza wewe ndio upate habari. Alafu kuna mablogs. Naona ukiweka fake news kesho wanahabari wako wengine watashikwa. Sasa lazima uwe careful. Na hiyo ndio athari moja nyingine pia, kwamba utavutia kesi nyingi, naona, alafu kampuni mwisho itafilisika. Utavutia ile habari, ile chumba cha habari chenu kiwe hakiwezi kuaminika. Sasa watu wakisikia habari fulani, umetoa habari moja news, lakini mwaka mzima mtu akisikia habari kutoka kwa shirika hili anaona, ngoja kwanza niulize shirika jingine, kwa sababu ile habari moja ya mwaka jana.
Kuna njia ambazo hivi sasa Media Council wanafanya ile program na Internews vile nilikuwa nimekugusia, ambayo inasaidia waandishi wa habari ile ku debunk fake news, fact checking na nini na nini. Na kuna tools ambazo waandishi wa habari. Lakini mimi kama mwandishi wa habari, hata kando na hizo tools ambazo kwa hivi sasa zinatengenezwa na wataalamu wa kusaidia waandishi wa habari kugundua fake news, mimi kama mwandishi wa habari niko na uwezo tu, hata kama ninafuata professionalism, kujua kama habari ni urongo ama ni ukweli.
In the current age journalism, we've known that we can't do away with social media. But according to our ethos of operations, I would call them the ethics, the general ethics that we use as a means of operation and affirming our professionalism. Verification is key towards Ensuring that what is shared online is something that has been verified with you as a journalist, because the general expectation by the general public was that this journalist has a responsibility to tell me what is true, because it is your business to find out what is true, what is verifiable, what is accurate, what is fair. Much as we must depend on it, we can't do away with social media. We must always extend our abilities to verify information that we get from the social media.
Wacha niseme bila kujimamasa mamasa kwamba wanahabari hatujitumi tena sana. Si wote, lakini sehemu fulani ya wanahabari hatujitumi. Hata ukisikiliza baadhi ya matangazo yetu siku hizi, unapata yani ukilinganisha na miaka ya awali, unaweza ukasema nikimsikiliza mwanahabari fulani katika kipindi fulani alikuwa bora kuliko huyu katika kipindi fulani. Si kujaribu kuwachamba, kuwasuta, kuwakejeli na kusema kwamba wanahabari wanakosea ama ni wabaya, la. Lakini kwa muktadha wa habari za uongo ni kweli tunachangia katika kupotosha umma. Armchair journalism. Pale ambapo unaketi tu, kazi yako ni kusema alisema, alisema, alisema. Hapana, enzi za wakati wa kusema ati alisema, akasisitiza, akihutubia wanahabari, enzi hizo hazipo tena. Jamii na mambo mengi ya kuweza kuangazia, iwe ni umaskini, iwe ni kukosa ajira. Unaweza ukapigiwa simu kutoka Murang'a na mama fulani, naam, polisi wamemuua mtoto wangu. Alafu unasema tu mama mmoja katika kaunti ya Murang'a amesema polisi wamemuua mtoto wake. Je, umempigia afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Murang'a ukajua kama ni ukweli?
Ikiwa umefanya kwenye chumba cha habari kwa muda mrefu na munaelewa namna ambavyo mnapokea taarifa zenu, lazima zithibitishwe. Mojawapo ya njia ya kufahamu kwamba hizi taarifa ni gushi ni kupitia kuzithibitisha kutoka kwa yule ambaye amezituma ama kule ambako zimetoka. Ukiwa kwenye biashara ya kupokea na kuhariri taarifa, lazima wewe kama iwe ni mhariri au hata mwanahabari, kwanza lazima ujue kwamba taarifa ambazo nimepokea nimetoka kwa source wangu ambaye ni mtu ambaye namfahamu, kama ni taasisi ambayo naifahamu, kwa mfano labda kutoka kwa wizara fulani ya serikali. Kwa hiyo lazima uwe na njia ama uwe na watu ambao wewe kama mwanahabari au hata mhariri ni watu ambao utawapata papo kwa hapo katika kuthibitisha taarifa hizo, iwe ni za kweli ama ni za urongo.
Ni njia gani mwanahabari anaweza kutofautisha kati ya habari za ukweli na zile za ghushi?
Reliable sources inategemea na habari zenyewe kwa hakika. Kwa mfano sasa, kama wewe unataka kupata habari za kisiasa kutoka bunge, parliamentary reporter kwa mfano. Sasa wewe huwezi kwenda pale ukapata mtu tu amesimama nje ya bunge ukamuuliza habari za bunge zinaendelea nini, ama askari mlangoni wa bunge ukamuuliza akupatia habari za ndani, ni mswada gani umepitishwa, ni hoja gani, hawezi kukupatia habari sahihi. Lazima wewe uende pale bunge lenyewe kwanza uestablish contact zako, utafute yule mtu anayehusika hasa na hizi habari moja kwa moja. Kama sio wewe mwenyewe kwenda ndani ya bunge, uende kwa yule habari, kama ni public relations officer, ama kama ni mbunge, ama kama ni wasaidizi wa wabunge ama wasaidizi wa mawaziri, uende pale ushikane na wao, uchukue namba zao, uwe kama ukipata habari zozote, usha establish contacts. Very simple, eh? Si ati lazima ujuane na wao. Wewe ushajua tu ofisi ya bunge ni hii ya uhusiano mwema, public relations. Ushajua kwamba wabunge fulani ambao wana hii taarifa watatoa PA ama wasaidizi wao ni mtu fulani na fulani. Wasiliana na wao,